Baada ya kuweka tofali za cladding, hizi nyekundu, hizi tofali za kuchoma kwa ajili ya cladding ya ukuta, unatakiwa kufanya finishing au kumalizia muonekano wa hizi tofali. Sisi tunafanya finishing ya aina mbili. Kwanza ni kuchora kama unavyoona hapo, anachora ile mipaka na rangi kwa kutumia brush ya kuchorea, lakini pia ni kutumia dawa inaitwa clear. Ile clear inasaidia kusafisha ili tofali na kulisaidia rangi yake halisi iweze kuonekana. Kama unavyoona hapa, tofali limeng'aa, limependeza. Unaweza ukadhani labda limemwagiwa maji, lakini hapana. Huu ndio muonekano unaotokea baada ya kupaka hiyo clear. Inasaidia ile rangi halisi ya tofali iweze kupop na kuonekana vizuri zaidi. Kwa kama unavyoona hapo, hii ni sehemu ambayo tumefanya koti ya kwanza, hiyo inaitwa brick and stone clip and stem. Itakuja kupakwa tena koti ya pili. Hapa fundi atakuwa anaendelea kuchora. Anatakiwa, hii kazi inachukua muda kidogo kama unavyoona, maanake atachora hiyo mipaka taratibu hivyo hivyo, mipaka ya sehemu yote, tuna square mita karibu 60. Kwa hiyo atakaa hapa muda mrefu, lakini ndo finishing ya hizi tofali haitaki haraka, inataka utulivu na inataka mtu afanye kwa kutulia. Tunaweza tukaona upande mwingine wameanza koti ya kwanza ya clear na inaendelea vizuri. Unaweza kuona tofauti ya sehemu ambayo imepakwa clear na sehemu ambayo haijapakwa clear. Tofauti ni kubwa mno. Sehemu ambayo haijapakwa clear unaona tofali kama inapauka fulani hivi, lakini ukishapaka clear kama hivi basi inazidi kupendeza. Na clear hii inadumu muda mrefu sana, especially kama tofali umeziweka sehemu ambayo ina shade na haipigwi na maji muda mrefu, basi hii clear inaweza ikadumu mpaka miaka 10. Kwa hiyo ni solution nzuri sana, kwa sababu hapa ukiangalia baada ya muda hivi clear ikiwa imefifia, unakuja baada ya miaka 10 unapaka tena, kitu kinakuwa kipya kama umekiweka jana. Basi ndio hivyo. Hapo naona hii ilikuwa bado haijapakwa clear. Huyo ni engineer wetu mmoja wapo hapo anatuambia uchafu mwingi. Karibuni.